Mtazamaji wa Sauti ya Mtaa, tuko hapa kambini na mbele yako niko na mwalimu wa watoto ambao walikuwa wamekambika hapa. Yeye si mwalimu mgeni, ni mwalimu ambaye ametoka kanisa la Lukande. Natamani kufahamu yapi ambayo walikuwa wakijifunza ndani ya wiki hii, lakini pia natamani kufahamu uzoefu alioupata kutoka kwa walimu wapya ambao walikuja kuwafundisha watoto. Karibu sana.
Asante.
Jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariam Daudi, ni mwalimu wa watoto kutoka katika kanisa la Lukande. Kwa kweli katika makambi ya mwaka huu 2025 tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumeweza kubarikiwa hasa kwenye kambi la watoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumejifunza vitu vingi na tulibarikiwa kupata walimu kutoka Dar es Salaam.
Ndiyo.
Kwa wiki nzima wametubariki sana, wametufundisha masomo mbalimbali.
Ndiyo.
Kwa kweli tumebarikiwa sana. Watoto vile vile wamebarikiwa, licha sisi walimu tumebarikiwa, lakini na watoto pia wamebarikiwa sana na zaidi.
Ndiyo.
Wamejifunza kuhusu mitazamo, wamejifunza vitu vingi ambavyo vinaweza vikawasaidia wao katika maisha yao ya kiroho na katika maisha yao ya kijamii pia, kuwa na ujasiri na kujiamini.
Asante. Ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo ambazo umeziona kwa watoto hawa wakati wa makambi?
Changamoto ni kwamba muda mwingine kuna muda unakuwa unamfundisha mtoto lakini akili yake inakuwa imechoka, anakuwa hawezi kukusikiliza tena. Kwa hiyo inabidi utumie njia mbadala kuweza kumsaidia mtoto aweze kusikia na kuelewa. Na kuna muda mwingine kuna watoto wengine ambao wana tabia tofauti tofauti. Kuna watoto hawasikii, kuna watoto watukutu. Ina maana inabidi utumie njia mbalimbali ili kuwasaidia watoto hawa waweze kuelewa.
Natamani kufahamu, umemfundisha mtoto na muona akili yake imechoka tayari, unatumia njia gani mbadala ya kumsaidia ili aendelee tena kujifunza na shauku kubwa? Lakini pia kingine umesema kwamba watoto watukutu hawa nao vipi, unatumia mbinu gani kuweza kuwatuliza na kuweza kuwa level moja na wenzao?
Kwa watoto ambao unakuta unamfundisha akili imechoka, inabidi utumie njia ya kumwekea nyimbo, mnaweka nyimbo, mnakuwa mnaimba hapo kidogo na unachangamsha akili yake.
Ndio.
Lakini kuna muda mwingine pia unakuta hata kuimba pia amechoka, inabidi umpatie muda kidogo wa kwenda kutoka nje kupumzika, alafu anarudi tena darasani, namna akili yake inakuwa imekaa katika hali ya kawaida. Na kuna wale watoto ambao ni watukutu. Watoto hao unakuta ukimpiga ndo kwanza haelewi, inabidi utumie lugha ya upole ili kumwelekeza aweze kukusikiliza wewe mwalimu.
Asante sana, mimi nikushukuru kwa muda wako, japo natamani kusikia neno la mwisho. Una lipi la kuzungumza kwa wazazi?
Kwa kweli neno la kuzungumza ni kwamba tunamshukuru sana Mungu kwa mwaka huu watoto wengi sana wameweza kujitokeza. Na jambo lingine napenda kuwashauri wazazi, leteni watoto wenu kwenye makambi waweze kujifunza, kwa sababu wanabarikiwa sana. Kipindi cha likizo, hata kama sio likizo, naombea ruhusa watoto wanaweza waje kujifunza kwenye makambi ili waweze kubarikiwa.
Okay. Asante sana. Jambo kwa ufupi sana natamani kufahamu, maswali yanaweza yakawa mengi baadaye. Vipi, umeolewa? Maana nikaulizwa imekuwaje tena? Thibitisha hapo, tuondoke na hili.
Mimi sijaolewa.
Okay. Mungu akubariki sana na kushukuru sana, na hii ni Sauti ya Mtaa TV. Bado tunaendelea kukusanya maoni.